Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa habibina wa shafiina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fayaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu, mashekhe wetu watukufu walioko hapa, hii ni furaha kubwa sana kwa Waislamu, ni furaha kwa ndugu zetu, watoto wetu wa Eastleigh ambao jazahumullah kulla khair kusimamia hafla kama hizi kila mwaka, haswa ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuwakumbusha Waislamu mambo ambayo ni muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuwakumbusha Waislamu vile vile vipi wataupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, vipi twaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mimi na furaha kubwa sana kwa ndugu zetu hawa, alhamdulillah, kwa kusimama kwa misingi kama hii ya dini, ili kuwakumbusha wenzao Waislamu wa kike na wa kiume, ili wapate kufahamu makusudiwa hasa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maudhui haya, ikhwa wal akhwat, ni muhimu sana. Vipi twaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wamechagua maudhui muhimu sana haya kwa sababu Waislamu katika kuukaribisha au kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kumegawanyika sampuli mbalimbali. Kuna Waislamu wanaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa njia aitakayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa njia aliyotufundisha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna na wenzetu wengine Waislamu wanaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuweka machezo mbele zaidi, kama kwamba hii Ramadhani ndio mwezi wa Waislamu kucheza karata zaidi au keram zaidi au dumna au matezo mengine zaidi, au kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani watu kuulizana, mwaka huu karata tucheze nyumba ya nani au mahala gani? Subhanallah. Maal asafi shadidi, ndugu zangu, hasa ni watoto wadogo wadogo wenye kuinukia, umma una haja na nyinyi sana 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 sana. Twasikitika, mimi binafsi hapa ninapokaa California kuna watoto wengi sana wa Kiislamu, lakini wallahi kila mara twasema nao watoto hawa waifuate dini, haswa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ingawa wajitolea kuonyesha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi tuko ndani ya Ramadhani, lakini utakuta kwamba watu wanasali tarawehi msikitini, vijana wengine alhamdulillah, jazakumullah khair, na dada zetu wasichana kwa wazee wanatoka wanakwenda msikitini usiku, hata qiyamu layl wanakwenda saa 7 usiku, wanakwenda saa 8 usiku. Nakutana nao barabarani mimi wakati naenda jamia qiyamu layl. Lakini utakuta kuna baadhi ya vijana wengine wanakaa kwenye machezo, watu wanasali tarawih wao katika machezo, watu wanasali qiyamu layl wao katika machezo. Alfajiri nikirudi saa 10 kule Jamia Mosque, na naona nao wanafunga virago, wanakwenda kula dako, wanakwenda kulala. Subhanallah.
Wengine wanaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kupenda kula zaidi, kama kwamba huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kula, Waislamu ni mwezi wa kula zaidi. Opposite, sivyo? Bilaks, mwezi wa Ramadhani yataka tupokee kwa kujiandalia maidatul Qur'ani alazim kuliko maidatul ta'am, kuisoma Qur'ani zaidi na kuifahamu Qur'ani zaidi na kusomeshana Qur'ani zaidi, kwa sababu ndio mwezi ulioteremka Qur'ani. Bali si Qur'ani peke yake, hata vitabu vinginevyo pia, Taurati na Injili viteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama tunavyoambiwa kwenye vitabu vya tafsiri ya aya shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa hivyo jambo la kwanza sisi tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam, wakati mwezi ukionekana, kuna dua maalum akisoma Allahumma ahilla alaina bilyumni wal iman wa salamati wal islam ila akhir dua, akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana tuomba amani kila wakati, na dini yetu ni dini ya amani, lakini leo imeharibiwa amani hii ya dini yetu na maadui wa Uislamu, kisha kuwasingizia Waislamu hawana amani, hawataki amani, penda vita, kupigana, kuuana, kufanyaje kufanyaje kufanyaje. Ni opposite, sio Uislamu. Uislamu ni amani, kwa sababu ni one of the names of Allah subhanahu wa ta'ala, assalam. Majina ya Mwenyezi Mungu mojawapo ni assalam. Ni nani leo mwanadamu awe ni Muislamu asiwe ni Muislamu, awe ni hayawani, awe ni mdudu, awe ni samaki, awe ni birds, ndege wale, nani ambaye hataki amani? All of them wanatafuta amani. Iko wapi? Uislamu dini amani. Lakini kwanza makosa ni sisi wenyewe Waislamu tunaoharibu Uislamu tukiwa ndani, na maadui wanaharibu Uislamu wakiwa nje. Mpaka leo kuna watu ni Waislamu wanaopiga Uislamu na wanaoharibu Uislamu kwa jina la Uislamu. Kwa hivyo lazima tujitolee kuomba dua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pili, tupokee mwezi kwa kumshukuru Allah. Kuna wenzetu alhamdulillah walifunga na sisi last year, mpaka leo hawako, washaondoka duniani. Na sisi vile vile hatujui tutafika hizi siku tatu zilizobakia au not, hatujajua mpaka leo. Sisi ni kumshukuru Allah fursa thamina aliyotupa kutoka kumaliza Ramadhani ya last year mpaka tuikaribia Ramadhani hii, na Mungu atuletee Ramadhani hii inshallah, tuifunge vizuri inshallah taala. Kadhalika tupokee mwezi mtukufu Ramadhani kwa kufikiria sisi namna ya siku zinavyokwenda haraka sana. Ndugu zangu, siku zinakwenda haraka, na hii ni moja katika miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba la taqumu saa hatta yataqaraba zaman, kiyama hakiwezi kuja mpaka zamani zikurubiane ziwe karibu. Vipi? Mwaka utakuwa ni kama mwezi. Ukiangalia wazee wetu rahimahumullahu taala waliokwenda mbele ya Allah na walioko hai, kwa kutolea habari ya Ramadhani mpaka Ramadhani ni muda mrefu sana. Wacha hivyo, zamani iliko watu kwenda hija, kwa mfano watu kutoka Lamu kule kwetu kwenda haji, haji ikichukua miezi mitatu. Angalia leo unatoka nyumbani kwako adhuhuri, inshallah unaswali Saudi Arabia, ushafika Makka, time ndogo sana. Kwa hivyo zamani zenda haraka zaidi. Hii ni miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni akhir zaman. Na mwezi mmoja Mtume asema sallam utakuwa ni kama wiki moja, namna inavyokwenda haraka, na wiki ni kama siku moja, na siku ni kama saa moja, na saa ni kama namna moto kuwaka na kuzima. Hizi lazima tufikirie namna maisha yetu yanavyokwenda haraka sana. Maisha yetu kila siku tunapunguza siku moja katika maisha yetu, kila wiki tunapunguza wiki moja katika maisha yetu, kila mwezi tunapunguza mwezi mmoja katika maisha yetu, kila mwaka tunapunguza mwaka mmoja katika maisha yetu. Hapa kidogo, ndugu zangu Waislamu, Utakuta kuna baadhi ya Waislamu wanafuata mienendo sunana alladhina min qablina, miendo ya wale waliokuja kabla yetu sisi ya Kiyahudi na Kinasara, kama alivyobashiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utamkuta mtu Muislamu anamfurahikia mtoto wake na kumfanyia party kwamba leo ni birthday yake ya kuzaliwa. Hii ni kinyume na Uislamu. Jambo la kwanza, si mienendo yetu hii, mienendo ya Kiyahudi na Kinasara. Pili, wewe washerehekea birthday yako, yani washerehekea kifo chako wewe. Kila mwaka upunguza mwaka moja, washerehekea kufa wewe mwenyewe. Ni kinyume na akili. Lakini tutakuta leo watoto wetu wa Kiislamu wanapenda kuyaiga mambo ambayo si ya Uislamu. Twaiga sana, na Mtume alibashiri kwamba tutafuata mienendo ya wasiokuwa sisi, hadhwa alqudhati bilqudha hata law dakhalu juhra rabbin la dakhaltumuh. Twapenda kuiga. Tuangalie watoto wetu leo, hata wakenda kutengeza nywele zao, mmoja anapenda timu fulani Arsenal, leni sijui nani, kuna player mmoja ananyoa nywele sampuli fulani, naye atafanya vile. Esh hadha ya ikhwan ya shababu almuslimin, anaweka nywele hapa peke yake, huku hakuna kitu. Mwingine na staili nyingine anawaiga wale ambao kwamba si Waislamu. Kwa nini nafanya hivi? Wacha nywele zako zifike mpaka hapa, au nyoa zote. Haya, hadha qaulu Rasulullah sallam, wacha zote au nyoa zote. Kisha tupeleka watoto wadogo, wewe na mtoto mdogo unampeleka kwa kinyozi, atakastahili pale imeandikwa, atakastahili hapa hivi hapa. Ya ilahi ya Rabbi, tuko wapi Uislamu sisi? Twaiga mienendo ya watu ambao kwamba sio yetu. Jambo lingine la kukaribisha Ramadhani ni kutengeneza nafsi zetu kwanza. Nafsi ziwe safi baina yetu sisi wenyewe na nyumbani, majumbani kwetu, kwa dada zetu, kwa wake zetu, kwa mama zetu, kwa baba zetu, kwa wazee wetu, kwa wadogo wetu, kwa hirika zetu. Kisha twende na nje kutengeneza nafsi zetu kwa wale wasiokuwa Waislamu, kwa sababu alhamdulillah, ndugu zangu, hili neno muhimu sana nalizungumza hapa. Sisi pale kwetu Jamia Mosque kila siku tunapata watu wawili, watatu, wanne, watano wanaingia katika Uislamu every day. Most of them tukiwauliza nini umependa katika Uislamu, sikieni vizuri, wanasema mimi nafanya kazi na Waislamu, nimependezwa na tabia za Waislamu. Subhanallah. Na mimi nasema hatujakuwa na tabia za Kiislamu hata 50% sisi leo, lakini hii kidogo inawavutia wale wasiokuwa Waislamu. Mimi marafiki zangu ni Waislamu, nimeona uaminifu wao, lakini kuna mambo mengi tunayaona kama vile Waislamu wenyewe wanawadhulumu wale wasiokuwa Waislamu. Kisha mtu anakuja kuuliza, shekhe fulani mfanyakazi hakunilipa milioni 2, milioni 3, wengine mpaka 21 million wasiokuwa Waislamu wanawadai Waislamu. Wallahi alazim. Kisha hamkuandikiana, unajua naambia sisi ni Waislamu, hatuambie Waislamu ni waaminifu, na sisi Wakristo tunajua kwamba Waislamu ni waaminifu, lakini shekhe amenyang'anya haki zangu kadha. Wengine tuwapigia simu, alhamdulillah, wakakubali na wakalipa zile pesa, wengine kusumbuana. Tutengeneze nafsi zetu. Lau tungekuwa na tabia za Kiislamu, hii Kenya mzima leo ingekuwa ni Waislamu. Wengine wasema tumesilimu kwa sababu nimesoma au nimepata mawaidha ya Kiislamu, kuonesha kwetu hakuna dini, ni kunyang'anyana tu. Kwa hivyo lazima tuyafanye yale mazuri, tazkiyatu nafsi wa nafsi wa masawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Tuwekeni nafsi zetu ziwe safi, ndugu zangu, roho zetu ziwe safi kwetu sisi na kwa wenzetu. Jambo lingine, kujiandalia kila mmoja, kama ni mvivu wa kusoma Qur'an, kama mwaka jana ulisoma pengine kila siku juzu moja, ongeza leo mbili tatu, uweze kila ukisoma Qur'ani bora zaidi, itakusufaia mbele ya Allah.